Mtu wa kwanza kuandika taarifa kwa polisi kuhusu mauaji ya mwanahabari Betty Barasa ni mumewe Geoffrey Namachanja, aliyewaelezea polisi kilichojiri nyumbani kwao jana usiku ambapo majambazi waliwavamia na kumuua mkewe. Polisi wanaeleza kwa mujibu wa taarifa hiyo, tukio hilo sio la wizi wa kawaida, ila wahusika ni watu waliokuwa na mpango wa kumuua mwanahabari huyo na huenda ni wauaji wa kulipwa. Inaibuka mumeo mwenda zake ni mkuu wa idara ya fedha katika makavazi ya taifa la Kenya na huenda mauaji yalitokana na kazi hiyo ya mumewe. Inaarifiwa kuwa jana mumewe aliwasili nyumbani mapema, ili hali marehemu alifika nyumbani usiku, kwani hutoka kituoni KBC kuchelewa. Waliomuua walimsubiri karibu na makazi yao. Wauaji walikuwa na bunduki tatu, mbili za aina ya AK47 na moja ya G3, bunduki ambazo hutumiwa na polisi. Aidha, walikuwa wamefunika nyuso zao na walivaa glavu. Betty alipofika kwake mwendo wa saa 2 kuelekea saa 3, alibisha lango na mfanyakazi wa nyumbani alimfungulia, lakini ghafla watu hao walimvamia. Wakati huo Betty alikuwa na rafiki wa karibu aliyekuwa amembeba katika gari hilo kwa jina Tony. Wote hao walilazimishwa kupiga magoti huku wakiamrishwa kuingia chumbani alikokuwa mumewe na wanawe watatu. Chumbani mumewe alilazimishwa kulala chini huku jambazi mmoja akibaki kumtazama sebuleni. Jambazi mwingine alienda na Betty hadi chumba cha kulala na mwingine akisalia na Tony. Mfanyakazi alitoroka na watoto.
Alafu huyo mwingine mwenye alinikuwa amenipointia gun akanipointia hivyo gun hadi ndani ya nyumba, akaniacha kitchen. Sasa venye aliniacha kitchen, akaenda hivi side za pale place baba Ian alikuwa, tukaingia chini ya bed. Kaa tuko chini ya bed, after a few minutes tukasikia gunshot. Dakika moja tu hivi mtu mmoja akasema, alikuwa anajaribu, sikusikia hiyo word vizuri, alikuwa anajaribu kunifanyia something na mlango, nikalipua. Aya, huyu mwingine akasema ni sawa. Alafu mwingine tena akasema, ako wapi huyo msichana mwingine? Ako wapi huyo dem? Ako wapi? Hebu muangalie. Huyo mwingine akasema but hii room tumesha search. After a few minutes tu, sijui alienda, si tukasikia baba Ian ana scream. Ndio sasa tukatoka chini ya bed. Nikasikia Ivan ana scream. Sasa huyo mtoto mdogo akascream, analia, anakuja, auntie mama amekufa.
Majambazi waliipekua nyumba na kuondoka na simu mbili za mume, simu ya Tony, simu ya Betty ambayo ilipatikana leo ikiwa imetupwa kichakani karibu na hapo. Pia walienda na tarakilishi ya mwanaume huyo ya kazi. Je, mauaji haya yanaweza kuwa yalichochewa na kazi ya Betty ya uanahabari, na ni nini kilisababisha kuuawa kwake na wengine kuachwa? Geoffrey anasema jambazi mmoja alisikia akipiga simu akisema walikuwa wamemuua Betty. Hata hivyo, polisi wanasema mume atachunguzwa zaidi.
Kaa niko chini ya stairs, nilisikia akiambia baba Ian, leta pesa. Baba Ian akasema sina pesa. Akasema tunataka pesa ama basi leta documents.
They said, no, we need money. I told them I don't have money. They said, now what can you give us? Nikamwambia, I don't know what you want to take, but spare our lives. Kindly spare our lives.
Wauaji pia walichukua shilingi 19,000 na kuacha gari la mwenda zake likinguruma. Mwili wa Betty unahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Montezuma.
I've lost a friend, a neighbor, a good friend who is down to earth. And she has had a very painful death.
Hili ni tukio la tatu katika muda wa wiki chache ambapo wanawake wameuawa katika hali ya kutatanisha katika maeneo hayo ya kaunti ya Kajiado. Wengine waliopatikana wameuawa ni Caroline Maina na Jennifer Wambua. Franklin Wallah, K24 saa 1.